Umenizawadia Jaidani, hiyo ni zawadi ametoa Karima. Chuki na Paula sina, wala sina fitina, ila Paula sio wangu, wangu ni Faima, nitakuwa naye daima.
Penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma imeweza kulast zaidi ya miaka 9, okay? So Rayvanny aliweza kuingia kwenye mahusiano na Fayvanny 2016 na wakaanza safari yao ya mapenzi ambayo iliweza kuvuma na kuweza kuenea. It was so inspiring, okay? 2018 wakakuja wakabarikiwa na mtoto mmoja na ikaweza kufanya penzi yao ikaweza kushikana zaidi hadi 2020 wakati ambao wali announce break up yao. So Rayvanny waliweza ku break up na Fayvanny, wakaweza kuwa maadui wakubwa sana especially kwenye mitandao ya kijamii, hawakuwa wanapatana pamoja, hawakuwa wanaelewana hata kidogo. Rayvanny hapo hivyo baada ya muda akaenda akaweza kupata mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Paula Masanja. So Paula Masanja waliweza kuingia kwenye mahusiano na Rayvanny na wakaweza kulast zaidi ya miaka 2 pale, na hata ikafanya Rayvanny akaweza kushikwa kule nyuma, kama watu wanamkumbuka story yake na Harmonize, ndiye aliweza kumreport Rayvanny na Rayvanny akaweza kushindwa kushikwa, I mean, eh. 2023 Rayvanny wakakuja wakarudiana tena na wakaanza penzi jipya, na from there mahusiano yao yakaanza safari upya, na Rayvanny akakuja hapa na wimbo 2023 ambayo ilikuwa inaitwa Forever na akaweza kuannounce kwamba hawatawahi waachana tena. So Rayvanny wakaingia kwenye mahusiano mazito sana hapo 2023, bado wakazidi kuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Hata Rayvanny akasema hadharani kwamba hatawahi mwacha na akasema wanaenda kufunga ndoa. Baada ya hapo wakaketi kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana na watu wakafanya surprise party ambayo iliweza kuwa one of the biggest party back in 2023, na baadaye Rayvanny akaweza kuannounce kwamba ndoa pia imekaribia sana. Lakini 2025 mambo yalikuja yakawa magumu kidogo kwa hii penzi, kwa sababu tumekuwa tukiona hata wewe ukiwa kwenye mitandao kulikuwa na majibizano makali sana ambayo yalikuwa na rushwa pale kwenye mitandao ya kijamaa, especially Fayvanny, okay, ama Faiman aliweza kurusha maneno mazito sana kwa Rayvanny na kuambia Rayvanny kwamba ataki mahusiano na yeye, akae na huyo mchepuko ambaye wako na yeye, kumaanisha Rayvanny alikuwa na mwanamke mwingine tofauti ambaye Fayvanny alikuwa ashamjua na labda alikuwa na evidence, ikambidi akamrushia Rayvanny maneno mazito sana na kuambia Rayvanny kwamba penzi lao liweza kuisha, na pia akaweza kumpromise Rayvanny kwamba anaenda kujoin maadui wa Rayvanny kwa ajili ya kumwanguza Rayvanny, of which sijui mambo yalienda aje, majibizano yakazidi. Fayvanny alikuwa na post kila wakati kwenye Instagram account yake kumuhusu Rayvanny na penzi lake, na I think kama sio mtoto ambayo Rayvanny na Fahyma wamekuwa nayo, hii penzi kiukweli ingeshaanguka kitambo. I think huu mtoto ndiye amekuwa nguzo kubwa ya wao kuweza kusimama na kuweza kutengeneza mambo yao, japo wanakorofishana huku na huku, bado wanarudiana. So tumemwona Rayvanny amekuja tena na kuweza kumpost mke wake kwenye ukurasa ya Facebook na akaweza kuandika "forever again", na amepost consistently, na huko nyuma pia alikuwa na mpost like one month ago Fayvanny akimuingilia vibaya, bado yeye hakuwa anajibu, bali alikuwa na mposti. So tumeona Rayvanny leo ameweza kuweka picha nyingine nzito sana hapo wakiwa pamoja. Si ati wakiwa pamoja, amemposti tu picha ya mke wake akasema kwamba huyu ndio mke wangu. Hazina amekuwa akipost consistently kumaanisha kwamba Rayvanny bado anajali mahusiano yake na amesharudiana na Fayvanny, ama pengine wameshaanza kutengeneza mahusiano yao. Watu wengine wangedhani pengine ni kiki ambao watu walikuwa wanapanga ili waweze kutoa wimbo, lakini hatujaona Rayvanny akitoa wimbo tangu hii issue ianze kuwa rais. Kuna wasanii wengi ambao wanatumianga mahusiano yao, ndoa yao kuweza kutengeneza kiki ili waweze kutrend, lakini kwa hii this is very serious. Tuliona watu wengine wasanii wengine ambao walisi Rayvanny na Fayvanny wasiweze kuachana kama Mwijaku, Baba Levo waliweza kuwasihi kwamba warudi watengeneze penzi lao, kwa sababu ni kawaida watu kuweza kupigana kwenye ndoa ama penzi, na tunajua vizuri sana kwamba wasanii wengi ndoa yao ama penzi lao limewashinda sana kuweza kukeep.
Sijui ni issue ni gani. Hakuna msanii ambaye anaimba vizuri, ambaye ana perform vizuri, ambaye ana make pesa vizuri, ambayo maisha yake yako sawa, alafu penzi lake liwe sawa. Ukimwangalia Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akigeuza wanawake karibu baada ya kila miaka 3 au 2, kwa sababu ama hata moja, mpaka amezaa na wanadada tofauti tofauti, lakini penzi imemshinda ku maintain, japokuwa ako na pesa, ako na fame, ako na kila kitu. Sasa hivi wako on a date na Zuchu and tunatumaini kwamba penzi lao litaenda mbali for the first time. Tuko kuja msanii kama Harmonize amekuwa akistruggle sana na mambo ya mapenzi, amegeuza wanawake sana, amekuwa na mahusiano marefu sana na Kajala, lakini unfortunately ika break baada ya yeye kujaribu kudate mtoto wa huyo Kajala, bado ikambidi hiyo penzi kuweza kuvunjika mpaka sasa hivi. Of late tuliona akijaribu kuleta kuweka wazi kwamba ameweza kurudiana na Kajala, lakini Kajala alienda akamkataa hadharani na akasema yeye hawezi rudiana na Harmonize kulingana na aibu ambayo Harmonize aliweza kumuonyesha kipindi kile kuweza kumkatia mtoto wake na walikuwa kwa mahusiano na yeye. So wasanii wengi, iwe ni Alikiba, Alikiba ameshakaa mpaka kwenye ndoa na mwanadada kutokea Kenya, Mombasa kule, wakakaa kwenye mahusiano wakalast kwa miaka kadhaa, lakini ndoa haikulast. Kwa sababu gani? Kupata ndoa kama msanii na kuanga ngumu, kwa sababu wengi wanadada wanaingianga kwa ndoa kwa sababu wanataka fame ama pesa ambayo wameona uko nayo, ama wanataka kitu tu fulani kutokea kwako, na wakishapata interest kwako inaisha. Lakini mwanzo penzi na kuanga imeshika kweli kweli. So Rayvanny pamoja na Fayvanny tunawaombea sana wasiweze kuachana, kwa sababu wamekuwa ni wasanii ambao wamepeana example mzuri sana, wameweza kulast kwenye penzi for a very long time. Kuwa kwenye penzi for 9 years is not a joke. Je, wakiingia kwenye ndoa inamaanisha wanaenda kulast? So Rayvanny akiwa mwanaume enough akama up na aweze kuaddress hii issue ya penzi yake, na yeye mwenyewe aweze kumfungisha Fayvanny awe mke wake halisi, sio kudate. Sasa time imeenda, waingie kwenye ndoa, na niko sure kwamba wakiingia kwenye ndoa itakuwa ni ndoa ambayo inaenda kulast na inaenda kufanya vizuri sana. So mpaka sasa hivi watu wanaenda kila mtu akichukua side. Kuna wale ambao wako side ya Fayvanny na kuna wale ambao wako side ya Rayvanny. Na Rayvanny ni msanii ambaye kuwekanga mambo yake public inakuanga ngumu sana. Yeye huanga na deal na mambo yake privately, lakini ukideal na yeye publicly anaweza kujibu na wimbo ama anyamaze kimya. So mpaka sasa hivi Rayvanny ameweza kunyamaza na hatujajua ni amenyamaza ni kwa nini, eh? Kumaanisha kuna venye anaendelea kutengeneza because anajua hii ni familia anayehandle under the curtain, hataki watu wote wajue venye familia yake iko, venye wana handle maneno yao. The same to Fayvanny, inafaa sasa hivi atulie since wako na mtoi, anyamaze, acheze chini kama yeye, alafu watengeneze issue yao polepole. Sijui maoni yako ni yapi kumhusu Rayvanny, kuhusu wasanii na venye mambo ya mahusiano imewakalia ngumu sana kuweza kupata msanii ambaye anaweza kustand up na ndoa kwa muda mrefu. Imekaa ni kama kuchimba dhahabu mahali ndani ya maji, yani kutafuta dhahabu ndani ya maji ambayo imekuwa ni mzigo kubwa kwa wasanii na gharama kubwa. Hebu niwachie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.